Gilly Bonny Online TV.
Sana kwa muda wako wa kipekee, wewe kama mlezi wetu, leo tumefika ofisini kwako hapa ili tuweze kuongea na wewe. Na kama unavyowaona mbele yako ni viongozi wanawake wa vyama mbalimbali vya siasa ambao kama unavyotuona wanawake ni walezi wa taifa, na huwa tunataka matokeo chanya. Sisi kama viongozi wanawake tumeamua kubeba ajenda ya kutunza amani kwa gharama yoyote. Kwa hiyo jukumu la kutunza amani ni la mtu mmoja mmoja, lakini vile vile ni la taasisi mbalimbali kama ambavyo leo wanawake tumeweza kufika hapa. Na tumefika kwa nia moja kubwa zaidi ni swala zima la amani na utulivu, lakini vile vile kuna ujumbe ambao tumekuletea. Mheshimiwa Msajili, la kwanza ambalo tumelileta hapa ni kikao ambacho tulikaa viongozi wa vyama vya siasa, ambacho kuna baadhi ya changamoto za kimaadili zinazoendelea nchini, na sisi wanawake tukasema hapana, tubebe jukumu la kuwa walezi. Na ifuatayo ni barua ambayo leo tunaikabidhi kwako, na ningeomba kwa heshima na taadhima niweze kuisoma ili rasmi tuweze kukukabidhi. Mheshimiwa Msajili, viongozi wa vyama vya siasa Dar es Salaam, msajili wa vyama vya siasa viwanja vya Nane Nane Nzuguni, jengo la Wizara ya Kazi, mtaa wa Nzuguni A, Dodoma. Yahusu kulaani, kukemea na kuchukua hatua za kisheria dhidi ya kauli ya wanawake wa CHADEMA zenye viashiria vya uvunjifu wa amani katika nchi. Rejea mada tajwa hapo juu. Kwa niaba ya viongozi wanawake wa vyama vya siasa Tanzania, tunaleta kwako mapendekezo yetu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Msajili, kwa heshima na taadhima tumekuja kwako Nyumba ya Demokrasia kulaani, kukemea na kuomba uchukue hatua za kisheria dhidi ya kauli za ushawishi na hamasa zenye siasa chonganishi ndani yake kwa jamii zilizotolewa na baadhi ya wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ambayo kwa upande wetu tumeona haziko sawa na hazina afya kwa mustakabali wa taifa letu. Na wewe kama mlezi wa vyama vya siasa una dhima ya kuhakikisha kuwa watoto wako wote wanaishi na kufanya shughuli zao kwa usawa, haki na kutobagua wengine. Mheshimiwa Msajili, hivi karibuni kulionekana kwenye mitandao ya kijamii picha mwendo fupi klipu ikiwaonyesha baadhi ya wanawake wa CHADEMA ambao mavazi yao yaliwatambulisha hivyo wakiimba nyimbo ama mapambio yenye matamshi ya kulenga moja kwa moja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Vyombo vya Ulinzi na Usalama Dr. Samia Suluhu Hassan, na maneno hayo yalisikika kuwa hakuna muuaji kama Samia, hakuna muuaji kama Samia, hakuna muuaji kama Samia, hakuna na hata kuwepo, na kwamba wametembea kote kote kote, hakuna na hata kuwepo. Matamshi na kauli za wanawake hawa wa CHADEMA zinakwenda kinyume na miongozo tuliyojiwekea kwa mujibu wa ilani ya chama chao wenyewe, yaani CHADEMA, ibara ya 2.3 ya maadili. Lakini pia wamekwenda kinyume na ibara ya 29 kifungu cha 5 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni hii hapa, ambayo inasema kifungu cha 29 fungu cha 5 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili watu wote waweze kufaidi haki na uhuru vilivyotajwa na katiba hii, kila mtu ana wajibu wa kutenda na kuendesha shughuli zake kwa namna ambavyo haitaingilia haki na uhuru wa watu wengine au maslahi ya umma. Kwa mujibu wa sheria ya uhalifu wa kimtandao Cyber Crime Act ya mwaka 2015 kifungu cha 16 imeainisha adhabu ya faini ya shilingi milioni 5 au kifungo kisichopungua miaka 3 jela ama vyote kwa pamoja kwa mtu atakayetenda kosa la uhalifu wa kimtandao kama ilivyoainishwa na wanawake hao wa CHADEMA.
Kama haitoshi, sheria ya huduma za vyombo vya habari, yaani Media Service Act ya mwaka 2015 chini ya kifungu cha 35 kifungu cha kwanza inaeleza makosa ya namna hiyo, na zote kwa pamoja zimetoa adhabu ya faini ama kifungo jela. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ibara ya 30 kifungu kidogo cha pili a inaeleza na kuhakikisha kuwa haki na uhuru wa watu wengine au maslahi ya umma haviathiriwi na matumizi mabaya ya uhuru na haki za watu binafsi, na kutenda kinyume na ibara hiyo ni kutenda kosa la jinai kwa mujibu wa kanuni ya adhabu sura ya 16 kifungu cha 89 kifungu kidogo cha kwanza cha Penal Code Cap 16. Ni dhahiri shahiri kwa mujibu wa sheria hizo nilizozitaja hapo juu, baadhi ya wanawake hawa Chadema wametenda kosa la jinai na wanastahili kabisa kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Mheshimiwa Msajili, tunasema kuwa licha ya tukio hilo lililotokea huko Tanga, ongezeko hilo la vitendo ama kauli zisizo na tija kwa mustakabali wa taifa letu vikiachwa viendelee kama ilivyo sasa, baadhi ya wenzetu kuna hatari ya kulipeleka taifa letu kinyume kabisa na jinsi walivyotuachia waasisi wetu. Ni rai yetu sisi viongozi wa vyama vya siasa wanawake, vitendo hivyo vilaaniwe na vipingwe vikali, kuanzia kwako wewe kama mlezi wa vyama vyote vya siasa, na ikithibitika wahusika wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria zetu, ikiwemo ile ya vyama vya siasa ya mwaka 92 pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2019 na ya mwaka 2024. Mheshimiwa Msajili, tuchukue fursa hii kukutaarifu kuwa sisi viongozi wa vyama vya siasa wanawake ndani ya vyama vyetu tumekubaliana kutekeleza matakwa yote ya sheria ya vyama vya siasa pamoja na haki zote za msingi kutoka kwenye sheria zetu mama, yaani Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na ile ya Zanzibar kama zilivyoainishwa katika kifungu cha 6A kifungu kidogo cha kwanza na cha pili cha sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 92 pamoja na mabadiliko ya mwaka 2019. Majukumu yetu kama vyama vya siasa yanahitaji kusimamiwa kikamilifu na ofisi yako, kwani wewe ndiye refa wa mchezo huu mwenye dhamana ya kusimamia sheria na kanuni zinazotuongoza ili tuweze kuendelea na shughuli zetu kwa haki na usawa. Mheshimiwa Msajili, tunaleta kwako ombi maalum. Panapotokea uvunjifu wowote wa amani, tunaomba tuimarishe meza ya mazungumzo, kwa sababu tunaamini kabisa tutakapoongea tutaondoa tofauti zetu na wote tutasimama kama taifa na kulifikisha taifa mahali ambapo ni sahihi. Tukifanya hivyo, tutaendelea kudumisha amani na utulivu ambao sisi kama wanawake wa vyama vya siasa tumejipambanua kuendelea kulinda amani ya nchi yetu kwa gharama yoyote ile. Wako katika ujenzi wa taifa. Mheshimiwa Msajili, naitwa Saumu Rashidi kwa niaba ya wanawake viongozi, na tayari kama ambavyo nimeeleza toka awali, waliopo hapa ni wanawake ambao wamelipitisha azimio hili, na lengo kubwa la kufika ofisini kwako Mheshimiwa, kama ambavyo tumesema na kwenye barua yetu tumejipambanua kwamba sisi ndio walezi wa taifa letu. Panapotokea jambo lolote, wanawake tumesema tutasimama imara ili kudumisha amani na utulivu ambao upo nchini mwetu. Tutaendelea kuulinda kwa kufanya chochote kile ambacho kinaleta na kuliunganisha taifa. Na Mheshimiwa Msajili, kama ambavyo nimesema, wanawake tunaomba panapotokea jambo lolote ambalo linatugawanya sisi tuendelee kukaa pamoja, tuondoe hizo tofauti na tatizo lolote lile liweze kutujenga na kuwa wamoja, ili taifa letu liweze kuwa moja, kama ambavyo Daktari Samia Suluhu amejipambanua kwa kusema Tanzania ni yetu sote na kila mmoja anawajibika kwa ulinzi wa amani ya nchi yake. Mheshimiwa Msajili, kwa niaba ya wanawake viongozi, naomba tukukabidhi barua hii ili iweze kuwa rasmi katika ofisi yako.
Nilichoambiwa mimi ni kwamba kuna mkusanyiko wa kina mama viongozi kutoka vyama vya siasa wanataka kukutana na wewe, mosi kukusalimia, na niseme ndio mara ya kwanza tangu nimekuwa msajili viongozi wa kina mama kukusanyika kuja kumsalimia msajili. Lazima nikiri. Kwa hiyo nimekuja kichwa yangu haielewi nini nakuja kuongea na nyinyi mpaka niwasikilize. Lakini kawaida ya binadamu nilianza kuhisi hawa kina mama hawa bila shaka, kwa sababu na machaguzi yanakaribia karibia, wanataka kuja kuniambia na kunishinikiza nisimamie haki ionekane inatendeka katika ushiriki wa kina mama kwenye chaguzi. Kwa hiyo akili yangu ilikuwa nimefocus huko. Lakini kadiri barua hii ilivyokuwa inasomwa kidogo nikaanza kusema sasa hapa ni kama nimekuja kwenye mashtaka. Alafu sasa ikabidi niangalie na vyombo vya habari hivi kweli mmepania kwamba hili swala mnataka lifike kwenye attention ya umma. Niseme hivi, sijui taratibu zenu mnakutanaga saa ngapi, wakati gani, lakini mpaka mmeleta hili jambo, kwanza ni wasifu kwa misingi ya kwamba hamkutaka kufanana na wengine mnaowalaani kwenye barua kujibizana. Matokeo yake nyinyi mmejaribu kutafuta njia sahihi ya kuwasilisha hili jambo katika njia ambayo ni ya kitaratibu na kistaarabu na ya kudumisha amani. Lakini pia niwaahidi kwamba sitakurupuka nalo, nitajitahidi kufuata taratibu ambazo hiyo mnaosema kudumisha haki, basi na mimi nidumishe haki kwa pande zote. Ili swala nitalipeleka kwenye taratibu, lakini niwahakikishie kwamba tutalifanyia kazi ipasavyo, tena kwa haraka. Nina kitengo changu cha habari pia, tutajaribu kutumia na kushirikisha vyombo vya habari ili tuwe na uhakika hicho kitu kilichosambazwa kimetengenezwa na watu gani. Niwahakikishie kwamba tutakifanyia kazi inavyostahili, na tukijiridhisha na kitu ambacho kimesomwa humu na kile kinachoonyeshwa kwenye clip mnayoitaja, mimi nikiri tu kwamba hatujaipata hiyo clip, lakini kwa sababu nyinyi mmeandika, mnaweza mkanitafutia mkaileta, lakini nitafanya jitihada binafsi za taasisi hii tuipate hiyo clip ambayo inazungushwa. Baada ya hapo, mchakato wa kuchukua hatua na kufuatilia inavyostahili tutafanya, kwa sababu mmenitajia ni wanawake wa Chadema baadhi.
Baadhi.
Kwa hiyo kiutaratibu mimi natakiwa pia nishirikishe uongozi wa Chadema kwenye hili swala, niwashirikishe kwa misingi ya kuwapa taarifa, watupe usahihi wa kilichodaiwa humu ndani. Baadaye nami nitawashirikisha nyinyi kama mlivyoileta kwangu kusudi mjue hatua tuliochukua. Lakini pengine niseme hivi, gesture yenu mlioonyesha, hata mimi natakiwa kutumia fursa hii kukemea vitendo vya namna hii. Hata kabla sijaenda kwenye specific ya kitu mlichoniletea, lakini hatua mlioifanya ni nzuri, na mimi lazima niseme kwamba na sisi tunakemea vitu kama hivi. Lakini mara nyingi taasisi hii utendaji wake wa kazi tunatenda kitu baada ya kuletewa kama mlivyotuletea hivi. Kwa hiyo lazima niwapongeze kwamba mmejiongoza vizuri sana kufikiria njia sahihi, na niwasifu mle ndani mmeandika kama wanasheria kabisa, mpaka mmeweka na vifungu.
Research kabisa.
Kwa hiyo ni mtihani mwingine kwa msajili kwamba vifungu unavyo, sasa kazi kwako. Kwa hiyo mimi niwashukuruni, na kwa hili sio la kuongea sana, kwa sababu nilichukulia kwamba ni jambo ambalo mmeamua kuliwasilisha, na sisi ni waahidi tutalifanyia kazi inavyostahili.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment.
Gilly Bonny Online TV.